Unaona fomu hizi, nilikuwa naelezea fomu ya kwamba fomu hizi ni muhimu sana, na tunayo fomu ya kwanza, na kutokana na ile fomu ya kwanza tunapata fomu ya pili ya ile ya ambayo katibu wa fedha amezungumzia, fomu ya zile bajeti zetu. Sasa kwenye fomu hii, fomu ya kwanza na fomu ya pili hakutakiwi kuwe na tofauti hata moja. Kama kule wapo watu 40, huku watakuwepo watu 40. Hata kama amezaliwa leo, ili mradi amepewa jina, basi ataingia mule. Na atatakiwa achange, awe na mchango wake humu. Bila shaka sio yeye, baba yake au mzee mlezi wake, angalau katika vitu viwili, tahariki jadidi, wakfi jadidi. Hivi ni vitu ambavyo hata aliyezaliwa leo anaweza akachangiwa hata kama ni senti 50. Kwa hiyo fomu namba 2 ambayo kimsingi ni fomu ya bajeti ya kila mmoja wetu ni lazima ijazwe kikamilifu. Sasa ndugu zanguni, yanayotokea matawini mnatufanya tuliopo kule makao makuu wakati mwingine hata kalamu tuweke chini juu ya meza. Mimi namuita katibu mkuu mara kwa mara sana kabisa. Bwana, njoo hapa kuna maajabu. Hivi kwa kawaida inawezekana kwenye tawi wote wakawa na 25,000 mapato yao, kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa mwisho. Iliwahi kutokea hii habari mahali fulani? Tunasema hapana. Hii maana yake nini? Kwa akili yetu sisi kwa haraka haraka tunasema kubuni. Kuna mtu alibuni, alikaa mahali fulani akasema bwana we, haya masuala ya kwenda kwa watu na kuwauliza uliza ina maana gani bwana? Basi huyu 25,000 25,000 25,000 25,000 25,000 mpaka mwisho. Yapo mambo hayo, yapo ndugu zangu ni viongozi, yapo. Sasa mzaha wa namna hii hauwezi kutufikisha mahali popote, na tunawalea vibaya watu wetu, na ndipo ambapo sasa kama ukipita ukamuuliza mtu kwamba bwana wewe bajeti yako ni nini hapa tawini, unakumbuka? Asema ile waziri wa fedha labda akaulizwe, mimi bajeti si ile inasomwa na serikali. Anambia sio ile hapa kwenye tawi. Asema hakuna bajeti hapa. Bajeti sisi tunayoifahamu inasoma kule kwenye redio kwenye mwezi wa 6 hivi ndio wanasoma kule. Sisi hapa hatuna bajeti. Anambia jumuiya ina bajeti. Bajeti eh. Jumuiya eh. Mimi sina habari. Kumbe mtu amekaa na amejaza hivi. Haifai kabisa kabisa. Haifai kabisa kabisa kabisa. Mimi nachukulia kwamba tulikuwa hatufahamu. Lakini baada ya kuelezana namna hii sidhani kwamba tutafanya hivyo. Tutumie njia zozote zile kuhakikisha ya kwamba hii fomu namba 2 tunaijaza kikamilifu. Na halafu wengi niseme wengi, lakini wapo ambao wanaleta fomu bila kujaza kikamilifu. Sasa mimi huwa najiuliza, namwambia katibu, hivi hawa wanafikiria sisi ni waganga wa kienyeji au nini? Tutafanyaje? Tupige manyanga au kufanyaje? Tahajudi hapa itafaa? Tufunuliwe. Na unamlazimisha Mwenyezi Mungu mambo ambayo ipo njia ya kujua. Wewe unaenda katika tahajudi unasema sasa wale bajeti yao ile, Mwenyezi Mungu hebu sikumjaribu Mwenyezi Mungu wakati viongozi wapo. Na sasa jamani, tafadhalini tujaze fomu kikamilifu. Kama wewe hutuletei taarifa, sisi hatuna pa kuzipata hizo taarifa, hatuna kabisa kabisa, hatuna kabisa. Kwa hiyo taarifa mnazo ninyi, kwa hiyo jazeni kwa ukamilifu. Fomu namba 3 ni fomu ambayo utendaji katika tawi unaonekana. Mimi hii inaletwa na rais, anaileta hii, anajaza, haipitii kwa mtu yeyote. Hii fomu hata wale ambao wanalazimika kuwapatia walimu na baadaye wapo wengine wanawapatia marais wa mikoa. Nimesema hizi fomu hazipitii kwa rais wa mkoa hata kidogo. Rais anayo mawasiliano ya moja kwa moja. Moja kwa moja, sio masuala yote kwamba lazima yamsubiri na yeye analo tawi, anao watu wake, anao watu wake pale kwenye tawi.
Kama kiongozi wa tawi anayo masuala ambayo pengine ni ya haraka na anaweza moja kwa moja akawasiliana na amiri, akaandika barua, akafanyaje, vyovyote atakavyokuwa. Kwa hiyo ni muhimu sasa. Hii fomu namba 3 ndugu zanguni ni ya muhimu sana kwa sababu inatupa taswira ya tawi, inatuonyesha kwenye tawi kunatendeka nini. Usifikiri haya maswali yameulizwa ulizwa tu hovyo hovyo. Yana shabaha ile kwamba kila mwezi tunauliza bajeti ya tawi lako ni nini, tunataka ikukae uweze kuona wakati wa majlisi amila inapotolewa taarifa. Tutaona katika vikao kama kweli taarifa hizo zinatolewa, lakini kama zingekuwa zinatolewa ungekuwa unajua kwamba sisi katika tawi letu tuna 600,000 bwana. Katibu unazungumzia mpaka sasa hivi watu tumetoa 100,000. Na miezi 7 imekwisha katika, tutafanyaje jamani? Tunataka ile ile tarakimu ikukae. Kila mwezi tunauliza watu wangapi wapo katika tawi lako, bajeti yako ni kiasi gani, umekusanya kiasi gani, umefanya tablighi bayati kama umepata, maeneo gani yametembelewa, umefanya wakarama wapi, na mengineyo. Lakini mengineyo yanayohusu jumuiya, sio mengineyo ya kwenu binafsi. Kama rais una jambo lako binafsi unataka kumweleza amiri, andika barua, sio fomu hizi. Humu masuala ya kusema ya kwamba lakini mke wangu wa pili hali yake si mzuri na nini, na ndio maana nimekuwa kimya, hujaona taarifa siku hizi, nilikuwa namuuguza mke wangu wa pili, kwa hiyo lakini kwa sasa hivi amepata nafuu. Sasa hayo si masuala ya kwenye, haya mengine ni ya kwenye tawi. Kwa mfano tawi lilikuwa na bajeti ya 600,000, wamelipa 800,000. Unatoa maelezo kwamba kuna mwenzetu mmoja alhamdulillah alilima bwana, alilima amiri, na kwa kweli amepata mapato makubwa kabisa. Kwa hiyo hapo juu usione ajabu. Usione ajabu hapo juu. Maelezo yake ni hayo, sio maelezo yako binafsi. Mimi nilielewa tu nikamwambia hii inaonyesha hatujatekeleza wajibu wetu, kwa sababu kama wangejua, kama sasa ambavyo naamini mnajua, mtu hawezi sasa kuandika habari zake yeye mwenyewe. Ukiwa na habari zako unao uhuru wa kuandika kama Ahmadiyya mwingine yoyote yule, andika. Lakini hii ni kwa ajili ya jumuiya. Tafadhalini ijazwe fomu hii kikamilifu. Na ukishajaza fomu hii hakuna unachodaiwa na ofisi yangu. Watu wanafungasha mule taarifa za vikao, zile kumbukumbu za vikao na kufanyaje na nini. Na ukishaniletea mimi ofisini lazima nisome. Lazima nisome. Vyovyote itakavyokuwa, hata kama maana yake mpaka saa 6 usiku. Lazima ukiniletea kitu nisome. Ni wajibu wangu nisome. Sasa kazi nyingine tunapeana ambayo si za lazima. Nimefupisha, wewe jaza hii fomu. Basi ina nafasi kwa ajili ya mambo yote ya kawaida katika tawi. Kwa hiyo naomba kwenye matawi yetu tuwe tunajaza hii fomu kikamilifu. Alafu kuna fomu namba 4, hii zaidi ni watu wa mkoa kuharakisha ili tuweze kupata bajeti zile za fedha na bayati na kadhalika na kadhalika, wanajaza wao, lakini ninyi kwa upande wenu kimsingi ni zile fomu 3. Nimalizia hapo na muda wangu umeshakatika. Kama kuna maswali tuulizane baadaye kwenye kipindi cha maswali. Asalamu alaykum.